Oya Ahmad. Mzee mwenzangu wewe umekaa tu hapo. Asalamu alaykum kwanza.
Alaikum salam.
Wema.
Alhamdulillah. Vipi?
Una habari gani?
Sina habari yoyote rafiki yangu.
Au umetulia tu malango. Magari hamna nini?
Kazi yenyewe bwana sasa hivi hamna, kazi ngumu bwana.
Sawa sawa. Hebu kaa kwanza hapo, kuna issue. Nikupange huku naendelea na hili swala kwanza.
Shughuli tena.
We bwana we tulia kwanza hapo nikuelekeze kitu cha kufanya. Hili jambo uliliangalia kwanza?
Hapana, sijaligusa kabisa.
Wewe ndo mapepe yako. Mimi ndo maana nakwambia mwanangu wewe. Kama bosi atakuja hapa, basi mtu wa kwanza kufukuzwa kazi ni wewe. Bana, mimi napita pita sana mitandaoni na kasimu kangu kale kadogo. Sasa katika kupita nimeona kuna jambo la inaitwa ipo Sabasaba hapa.
TANBIH.
Ewa, TANBIH Madrasa. Wale mabwana tarehe 16 mwezi wa 12.
Ni sisi hao.
Ni?
Ni sisi, yani mimi mwenyewe niko miongoni mwao wana TANBIH.
Sawa sawa. Bana sasa kama ni wewe basi itakuwa afadhali kwa sababu nilikuwa na maswali mengi sana kupitia nyinyi.
Ndio.
Kwanza cha kwanza nataka kujua tu maandalizi yenu yapoje kwanza.
Maandalizi pale walisema bwana, maandalizi bwana yako vizuri kwa sababu shughuli imepangwa na imeshapangika. Yaani jambo lenye uhakika. Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa naanza na mama. Yaani kuna shughuli ya kina sisi tuna mama zetu. Kwa hiyo Ijumaa shughuli ya kina mama. Jumamosi kuna dogo zetu na jomba zangu, unajua. Lakini vile vile jioni na maanisha ni usiku. Shughuli pendwa yenyewe
ya usiku Bana, tumezoea pia kuona madrasa nyingi sana zikiwa zinafanya shughuli kuelekea shughuli zao.
ni Jumamosi.
Kunakuwa na makaribisho. Labda tunategemea kuiona ni TANBIH ina makaribisho.
Makaribisho hapana. Kwa mwaka huu hatuna makaribisho.
Kwa nini sasa? Mmeamua yani kwa nini?
Unajua mara nyingi sana usipendelee kufanya kitu ambavyo vyenye mfanano mfanano. Ina maana pia upeo wako pia utakuwa wenye kugonga mwamba. Leo namkaribisha mtu, kesho nasema mgeni wangu mwache tu afanye anavyofanya. Unajua? Kwa mwaka huu hatuna makaribishano, si hatuna.
Hata magano.
Hatuna.
Mgeni sasa labda mgeni wenu.
Yaani unasema mgeni rasmi.
Kwa sababu tumeona kuna madrasa nyingi unakuta watu wanatoka mikoani, bwana tuna mgeni wetu.
Ni kweli.
Au mtu fulani anatoka mitaa fulani, bwana si mgeni wetu.
Ni kweli kabisa.
Nyinyi hamna.
Na ndio maana nikasema kwamba mwaka huu tumeweka utofauti kama wanavyofanya wenzetu. Kwamba kuna mgeni rasmi, kuna magano, kuna makaribishano. Sisi kwetu mwaka huu hatuna. Na sio kwamba tumeshindwa kufanya, lakini hatujataka. Tumeweka kutofautisha tofautisha. Kwamba mwaka juzi na mwaka jana iwe tofauti na mwaka leo pia iwe tofauti.
Bana wewe maji. Tunywe kwanza maji mzee. Mzee lete maji kwanza.
Anajua kalili aisee.
Mimi ndo maana nakwambia hizi kazi zinachosha.
Zinachosha, lakini ndo mazingira yenyewe mawe ya maokoto.
Bana ndo Au mia? Bana wewe unywe maji?
Anakunywa.
Chukue. Sasa nenda hivi utakutana na bosi mmoja na ameshika simu atakupa maji, atakupa hela. Mia si mia mbili. Ndio maisha yetu ya Mbagala. Au maisha yetu ya kutafuta.
Na maisha ya utafutaji. Ukisema maisha yetu ya Mbagala unakuwa unakosea. Ni maisha yetu ya utafutaji tu.
Sasa umesema kwamba kutokuwa na makaribisho wala maagano. TANBIH Madrasa tumeiona katika mwenendo mzuri sana kuanzia miaka ya nyuma mpaka pale ambapo mwaka huu pia tunaiona katika msimu mwingine ambao unakuja katika kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. TANBIH imejipanga katika nyanja aina gani labda msimu huu?
Kwa msimu huu bwana tumekaba kila sehemu. Yaani namaanisha kwamba kila sehemu Tumekaba.
mmekaba.
Ina maana kwenye njia hizo zote hizo sie tupo. Labda itokee jambo jingine tu la hilo kwamba kwenye vipengele hivyo tuko vizuri.
Kasuda kaweka nani? Gani?
Huko mimi kama tusifike.
Tusifike.
Inakuwa sio vizuri kila kitu kwa kukiwacha wazi.
Sawa. Kuna watu wengi wanazungumza kwamba Tanbih wanawekewa ngoma na Adam Kibonye. Hili pia unalizungumziaje? Ni kweli lina ukweli ndani yake?
Mimi naona kwamba hili swali lina ukweli ndani yake.
Kwa 100%.
Yaani lina ukweli. Lakini vile vile hakuna ubaya.
Ndio.
Ili ukipata kitu kilichokuwa kizuri lazima umfuate aliyokuwa juu, aliyofanya jambo zuri.
Ni kweli.
Lakini sio ukipata kitu kizuri umfuate aliyokuwa chini yako. Hauwezi kupata kitu kizuri. Yaani unajishusha. Hauwezi kupata kitu kizuri.
Sawa sawa.
Sisi tumeona kabisa kwamba uwezo wetu sisi na yule bwana yuko vizuri. Sasa inaja kumkataa. Kwani usimpokee kwa mikono miwili?
Kwa msimu huu pia hata swala la nini kati ya yeye, ndio?
Yaani nikikukataa lakini bado unakuja. Basi wacha niweke wazi. Kaeka Adam Kibonye.
Adam Kibonye. Tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Tumezoea kuona kila madrasa inakuwa na usiku wake. Tumeona madrasa nyingi sana zina usiku usiku.
Sahihi, ni kweli kabisa.
Tanbih tunaweka usiku wa nini?
Unajua nafurahi sana. Yaani bwana una maswali mazuri. Lakini wacha tu nikujibu. Bwana, huu ni usiku wa mabarozi.
Mabarozi. Mabarozi wepi sasa, wa vyuo, wa serikali?
Yaani hapo nikisema mabarozi ina maana wenye nchi, wananchi, yani kwa ujumla. Inawezekana hata pia ukija ukaa ni barozi. Mimi niseme bwana, sisi tunafunga mwaka bwana, hatufananishwi. Unajua tufananishwi? Yaani kwamba hatufanani na kwanza hatuna mpinzani. Unajua japokuwa kuna watu wanasema wajiona ndio nyumba galao, ila sisi tunaufunga mwaka kwa kishindo, yani hatufananishwi.
Kwa tuje na
Bado unakuja na kanzu yako nyeupe. Yaani rangi yote tu, lakini uwe safi, uwe mwenye manukato, inamaanisha mwenye kunukia. Ukija pale si wewe ni mgeni wetu, ni barozi.
Kuna madrasa kama 5 hivi au 4 ambazo zimefanya shughuli msimu huu. Wengi sana wamevaa kanzu nyeupe fulani. Sasa kama Swiratwa, Mustakimu wa Zanzibar nao wamevaa kanzu nyeupe, Muswa wala pia walivaa kanzu nyeupe na madrasa nyingi ambazo zilizopita. Sisi tunategemea kuvaa rangi gani? Au ndo siri?
Mimi nasema hata leo pia itakuwa surprise.
Au sio?
Kwa sababu hata pia mtandaoni bado hatujaziweka kwa tavaa kanzu hizi yake. Hapana.
Za bei gani? Tuzungumze labda. Unajua kuna watu
Unajua kwa vipi? Naweza nikasema bwana ya kiasi kadhaa, lakini watu pia kaanza wameweka sifuri mbele, wameongeza sifuri. Sasa ile wenyewe waje kujionea ni siku tarehe 16, tarehe 16 mwezi wa 12.
Kuna watu wanasema kwamba mwaka jana mlivaa kanzu zenye thamani zaidi ya kama 80,000. Mwaka huu tunategemea kuiona kanzu juu na chini kama 150,000.
Hapo niseme utazidisha wewe, lakini tofauti na hapo. Kwa hiyo tofauti na hapo. Kwa hiyo utajua mwenyewe sasa itakuwa shilingi hela 500,000. Yaani hapo utajua wewe. Ila tofauti na hapo.
Sawa sawa. Ahmadi ndugu yangu.
Naam.
Hebu tuizungumzie Maulidi kidogo.
Ndio.
Ndani ya Maulidi huko ndani tutegemee nini sana zaidi? Tukiachana na swala zima la usiku ambalo litafanyika na wanatambii, lakini hawa kina mama mchana kunakuwa na maandalizi. Umesema kwamba Ijumaa
Ijumaa kina mama.
Kina mama wanafanya nini labda? Kuna watu labda mfano wangu mimi sielewi. Labda kina mama tu wanafagia au
Unajua wakina mama nao ujue sisi madrasa zetu sijui niseme sisi ni watu wa Mbagala au niseme yani sijui nifafanue vipi. Lakini mara nyingi sana wakina mama wanaachaga nje, wanajiangalia wao kama wao. Lakini kumbe muda mwingine kuna support kubwa sana kina mama. Kwa sababu usema ni kina mama, ni mama zetu. Sasa yani tuache pembeni. Ina maana tunaposherehekea sisi watoto wao nao vile vile wana nafasi ya kusherehekea.
Bana, endelea kwanza kidogo kuzungumza hapo hapo, no? Ngoja nimsikilize kwanza mteja hapo. Akina mama?
Kina mama na vile vile wanatamani nao washerekee. Umeona bwana? Washerekee vile vile. Hadisi kwa mapambo mazuri, kwa kujifurahisha ni wao wenyewe, kwa kupiga dufu ni wao wenyewe. Unajua kwa manao tu wawe
katika miongoni mwa watu wanaomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi
aswa.
Sawa sawa, ndugu yangu, mimi niseme kwamba nashukuru, ingawa bado nina maswali mengi sana kuyajua kupitia Tanbih Madrasa. Tanbih Madrasa ninayojua mimi.
Kuna nini hapa? Muda wa kazi saa hizi, saa ngapi saa hizi bado mnakaa?
Sasa
Mnakaa kaa tu hapa.
Kuna mazingira tulikuwa tunaelekezana bosi.
Muda wa kazi huu. Muda wa kazi mnakaa hapa vipi hapa?
Sasa ndugu yangu.
Au umechoka na hela?
Mimi hapana. Hapana bosi wangu.
Fanyeni kazi bwana. Tawanyikeni, tawanyikeni hapa.
Basi ndio hivyo bwana.
Sasa wewe unaenda wapi?
Eh?
Tushughulikie kwanza ile gari la watu. Ndugu yangu, shika. Bosi, na mimi ndo maana nakwambiaga mimi hizi kazi mimi nataka niache. Sasa mimi naenda wapi huko? Na wewe uniambii, endelea na kazi.
Wewe ushapagaa bwana, kama sikesha kuchanganya wewe.